Mfano, nipo miongoni mwa watangazaji wa Yoda TV, tupo kwenye uwanja wa Ama One, tunakuja kushuhudia mechi ya R City R1 pamoja na timu ya Asku ya O ya tatu, na tupo kwenye off time, bado hapajawa mabadiliko yoyote yale, kwa sababu kwa sasa hivi bado mchezo umekatishwa kabisa, kwa sababu tupo off time. Kwa hiyo hapajawa matokeo yoyote yale.
Asante. Tunaenda shwari.
Vipi hali? Safi.
Tunamshukuru.
I say tunashukuru sana kwa sababu tumekutana na mchezaji ambaye anaitwa Isaac Kasanga. Kwa sasa hivi tuko naye, tunataka tumuhoji moja mbili tatu. Vipi kuhusu mechi ya leo?
Unajua mchezo ni mzuri.
Okay.
Mchezo ni mzuri, wao wanashambulia na sisi tunashambulia.
Okay.
Kwa hiyo cha msingi tunatakiwa tuangalie mwisho dakika 90. Unajua walioko nje ndio wanaweza wakaangalia mpira unaenda aje. Mimi siwezi nikaona, labda naweza nikaona anacheza vizuri hapo wakaniambia anacheza vibaya. Sawa, unajua mpira sio vile watu wanavyoongea. Mpira ni vile unavyokuja. Watu wanaweza kusema hivyo na isiwe hivyo, lakini kwa matumaini na ninavyoona Mungu atasaidia ushindi.
Vipi hali?
Safi.
Maendeleo.
Aisee, shwari kabisa.
Aisee, vipi changamoto ya mechi ya leo unaonaje leo?
Aisee, kwa changamoto ya sasa hivi mimi naona kama mpira uko sawa, na kwa 100% sisi tuna 80%, maana tunawamiliki na uwezo wa kushinda tunao, hatuna presha yoyote ile, maana naona tunajiaminia na tunatekeleza yale ambayo kocha alituambia ndio tunafanya uwanjani.
Kwa hiyo unawaambiaje mashabiki?
Kwa upande wa mashabiki nawaambia tu wasijali, tunakuja hapa kuwatetelea ili wapate ushindi na wenyewe wafurahi kama ninavyotaka mimi. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi yoyote ile,
Kwa hiyo matumaini ya timu leo ni ushindi.
ni ushindi kwenda mbele, maana tuna asilimia zote za kushinda, maana Mungu ndo anaweza yote. Tutafanya mengi zaidi uwanjani na tutaenda vizuri. Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Amuri Jedona.
Amuri Jedone. Okay, leo tuko hapa kwa ajili ya mechi ya Oya tatu dhidi ya R1. Vipi, unaweza ukatuambiaje kuhusu mechi ya leo?
Sisi tuna ushindi tu.
Ushindi wa mabao mangapi?
Bao ni moja tu.
Au vipi? Hey.
R1 ni wake zetu sisi.
Ehe.
Huwa kila siku tunapiga.
Okay.
Unajua asili ya mwanamke akosagi mdomo ndani ya nyumba.
Vipi changamoto za mechi ya leo?
Mpira leo pekee ulikuwa vizuri tu.
Unazionaje?
Unajua mpira unakuwa matokeo yanakuwa ni matatu: kufunga, kufungwa na kudraw.
Yaje? Okay.
Wamejitahidi tu, matokeo ambayo imetoka tunakubali.
Okay. Lakini mbona school walisema kwamba wenyewe wanazo faini nzuri sana za kuwakanyaga kabisa. Vipi unaweza ukatuambia kuhusu?
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Okay.
Final hiyo ni kweli. Ila walikuja na ile hali yetu tunapiga pigaga tu.
Mbona hata watu wa R1 walikuwa wanategemea kwamba leo watakuwa na faini nzuri kabisa. Sasa imekuwaje kwa siku ya leo?
Yaani lazima ndio ilikuwa tegemeo yetu leo.
Okay.
Yaani ilikuwa imefuatanisha eti tuwafunge tu. Ndio ni anatokeaga kwenye mpira.
Okay. Kwa hiyo ni kiungo wa R1.
Ndio.
Namba 10 kabisa umejaa.
Namba 10.
Okay, unategemea kucheza kwenye zingine timu zipi tofauti na R1 baada ya hapo?
Yaani tofauti na R1 sinaga na timu nyingine ambayo naweza nikachezea kambini.
Okay.
Au salama
Vipi changamoto za mechi ya leo?
Mpira leo ulikuwa ni mzuri.
Okay.
Na timu ya R1 tulikuwa tumezidia sana. Tuseme tulikosa bahati tu.
Aisee, mashabiki walikuwa na mbwembwe wakidai kwamba mechi ya leo ni ushindi. Kwa maana baadhi ya watu wengi wamedai kwamba Asku wana mafanikio mazuri zaidi ya R1 kwa sababu kila mechi zote wakikutana R1 na Asku huwaga Asku kabisa anafanya vizuri dhidi ya R1.
Yeah.
Sasa siku ya leo nimeona tofauti umekuwepo, na kadiri nilivyocheki mechi ya leo nimeona kama vile watu wa Asku cheni kilikuwa chini zaidi. Sababu ni ipi zaidi mpaka mkawa hivi?
So kiwango ilikuwa kiko chini sana hapana. Tuseme mpira siku waga zinabadilika badilika. Unaweza ukatazamia vile ambavyo unavyopaswa nyumbani ndio utapata huko, hapana. Mpira tofauti tofauti. Tuseme leo hatukuwepo vizuri zaidi, lakini tulikuwa tumewazidia wenzetu sana, na ndio maana hata kupata draw wamefurahi sana.
Kwa sababu kadiri nilivyocheki mpira wa leo R1 walikuwa na 70% zaidi ya nyie, kwa maana mara nyingi R1 walikuwa wakifikisha mpira sana golini. Sasa imekuwaje? Kwa sababu siku ya leo mimi nimeona mko tofauti na mnavyokuwa siku zote.
Yaani Ya mpira ndo ambavyo naanza kuambia pia ni tofauti tofauti. Unaweza ukategemea leo utafanya vizuri zaidi kuzidi jana, kumbe leo utakuta upo vibaya tofauti.
Okay, mbona zipo skendo tumezisikia kwamba Astum kidroni mechi ya leo au mkipigwa kocha hana nafasi kabisa.
No, no, hapana, mabali ya watu tu hapo, uongo sana.
Hiyo nayo vipi? Hizo ni skendo tu za mtaani.